Baba, katika jina la Yesu, asante Mfalme kwa sababu ya wakati huu tunaoenda kushiriki neno lako Mfalme. Jehova Jireh, naomba Bwana kabariki watu wako Jehova Jireh, ukanitumia kama chombo ninapoleta neno hili. Wacha watu wako wakabarikiwe na wakainuliwe milele. Nitumie kama chombo Mfalme kwa neema zako na fadhili zako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Basi karibu kwa show yetu na alika rafiki yako na Mungu wa mbinguni atakubarikisha hiyo clip kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Siku ya leo katika topic ya leo nataka kuleta ni kuhusu children dedication, wakfu kwa watoto. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 24 inasema hivi. Bala 24 inasema, alipomwachisha kunyonya alimpeleka pamoja na fahari wa miaka 3, gunia la unga na kiriba cha divai. Ana alimwagiza mtoto kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu huko Silo, naye mtoto alikuwa mdogo tu. Kwa hivyo dedication of children ama wakfu kwa watoto, watu wengi huwa hatufahamu ukweli umuhimu wa kuweka watoto wakfu. Sasa Samueli alipozaliwa, alipoachishwa tu kunyonya, maandiko inasema ya kwamba akampeleka kwa Mungu mama yake ambao ni jina lake Anna. Na alipopeleka, alimpeleka huyu mtoto Samueli awekwe wakfu kwa Bwana. Na maandiko yanasema alimpeleka na fahari. Fahari ni ng'ombe wa kiume. Akampelekea Mungu kwa niaba ya mtoto. Na maandiko yanasema Samueli alikuwa tu mtoto mdogo tu. Kwa hivyo dedication kwa watoto inamaanisha ya kwamba unapopeana mtoto wako kwa Mungu, basi anakuwa kwamba yule mtoto ako katika hali ya kwamba ni mali yake Bwana. Lakini mtu ambayo unayenitazama siku ya leo, mtoto wako hujawahi muweka wakfu. Lakini mtoto ambao ni mtoto wa mganga akiwa tumboni amewekwa wakfu, akizaliwa amewekwa wakfu, akianza shule amewekwa wakfu. Lakini wewe Mkristo ambaye umeokoka, unamjua Bwana, bado mtoto wako hajawekwa wakfu. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, inahitaji ufunguke akili, uelewe ya kwamba mtoto wako bila kuwekwa dedication kwa Bwana, unafanya kulea cotton, unalea container, unalea nyoka. Hakuna mtoto uko naye, kwa sababu yule mtoto uko naye kishetani anaweza akaleta chochote akaweka ndani ya yule mtoto. Ana mtoto unaposaa, the more unasaa watoto wengi, the more unasaa makotoni wengi, the more unasaa watoto wengi, the more unasaa container wengi. Lakini elewa, container inabeba chochote. Container inaweza beba samaki, container inaweza beba gari, container inaweza beba mahindi, container inaweza beba makaa, container inaweza beba mchanga, container inabeba chochote. The same same container ya mtoto usiyejua anaweza bebeshwa chochote. Sasa ninakwambia nini mtu wa Mungu siku ya leo unayenitazama? Ya kwamba ni lazima kila Mkristo na kila mmoja wetu, uwe Mkristo uwe siwe Mkristo, lazima uweke mtoto wako. Kwa nini? Gari huwa inapelekwa kwa insurance. Na ile wali gari inapopelekwa kwa insurance, inakatiwa insurance. Gari ile ikipata accident, basi insurance ndio inalipa. The same same sisi, kama utapeleka mtoto wako kwa Mungu, basi hauna wa kuuliza swali kuhusu mtoto wako. Lakini ukiwa umetoa wakfu mtoto wako, umemtolea dhabihu kwa ajili ya yule mtoto awe kwa Mungu, basi uelewe ya kwamba yule mtoto akiwa pale ni mali ya Mungu. Hakuna mtu atamchukua kidole, hakuna mtu atamtesa. Lakini unakuta kwamba wewe mtoto wako anapigwa na pombe, mtoto wako anapigwa na usherati, mtoto wako anapigwa na wizi. Kwa sababu ya nini? Mtoto hukumweka wakfu kwa Mungu. Hiyo ndio inaleta shida kwa watoto wetu. Kwa sababu ya nini? Wazazi tunayowasaa hatuchukulii muhimu. Sisi tunafikiria kusaa ni kusaa tu, kusaa tu na kuwapea chakula na mavazi. Lakini mtoto kama hayuko dedicated kwa Bwana, yani hajawekwa wakfu kwa Bwana. Kumbuka mtu wa Mungu, kuna mtu ananitazama siku ya leo anasema ya kwamba si ya kale yamekwisha. Tuende pale in the book of Luka. Luka chapter number 1, chapter number 2. Maana kuna mtu ananiambia si ya kale yamekwisha. Maana Wakristo tumejificha na hiyo neno ya kujificha, ya kusema ya kale yamekwisha. Sasa hatuna tena shida nyingine. Si ya kale yamekwisha. Nani aliyekuambia ya kale yamekwisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamke. Pale Luka chapter number 1, number 2, sorry, verse 23 inasema hivi. Katika sheria ya Bwana imeandikwa, kila mzaliwa wa kwanza wa kiume atawekwa wakfu kwa Bwana. 24. Pia walikwenda ili watoe sadaka, hua wawili na makinda wawili na ya njiwa, kama ilivyotakiwa katika sheria ya Bwana. Kama Yesu Kristo anatolewa sadaka inaitwa ua na pamoja na njiwa na wawili wawili, njiwa mbili na ua wawili, na ilihali Yesu ni mwana wa Mungu. Na je, wewe umezaliwa na mwanadamu, mwanaume na mwanamke? How comes you watoto wako umewasaifu? Hauwezi ukaweka kwa wakfu kwa Bwana. Iwapo Mariam aliyezaa Yesu yeye peke yake, maana mtoto yule wa Yesu Kristo hakuwa mtoto wa mume mwingine, ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu, lakini anapelekwa madhabahuni kulingana na sheria ya Musa. Lakini wewe ulitoa sheria ya Musa, wewe bado hata ni mchungaji uko pale, unapoteza washirika, unawaambia kwamba ya kale yamekwisha. Ati ukienda mahali ambapo unaweza ambiwa toa mtoto mpeleke madhabahuni na kutoa dhabihu, huyo mchungaji si wa ukweli. Wewe ndio umepotea na unahitaji urudi kwa njia za Mungu. Wache kupoteza watu wa Mungu. Neno hili kama ilikuwa basi halitatumika Agano la Kale, Yesu angelitumia. Kwa hivyo wewe mtoto wako ni wa muhimu kuliko Yesu Kristo. Mtoto wako ni mkubwa kuliko wa Yesu Kristo. Lazima uache hiyo maneno. Lazima urekebishe. Uelewe ya kwamba mtoto wako ni wa thamani, lakini atakuwa wa thamani wakati ambapo utampeleka katika madhabahu ya Mungu umtolee dhabihu. Maana inasemaje? Walitoa hivyo ni kwa sababu ya nini? Ni kwa ajili ya kwamba Yesu Kristo ilikuwa imeandikwa kwa Agano la Kale. Musa aliambiwa mzaliwa wa kwanza lazima awekwe wakfu. Wewe mtoto wako wa kwanza hujai mweka wakfu. Yaani hujai mtolea dhabihu kwa ajili ya kuweka wakfu kwa huyo mtoto. Wa pili the same, wa tatu the same, wa nne the same, tano, sita, sijui 10. Watoto wako namba yako unaijua, lakini hujawahi watolea dhabihu kwa Bwana. My brother and my sister, those who are watching me, unapotea. Unanitazama kwa YouTube yako, unanitazama kupitia Facebook, ama unanitazama katika television yako, unapotea. Kwa nini? Yule mtoto kama hujamweka wakfu, atawekwa wakfu kwa miungu. Maana maandiko yanasema ya kwamba yeyote aliyewekwa wakfu, iwe ni mwanadamu, iwe ni mnyama, iwe ni shamba, iwe ni miliki, chochote hakitauzwa wala kukombolewa. Kwa hivyo kama hujaweka mtoto wako wakfu, ninakuongelesha siku ya leo, tafuta sacrifice, nenda kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu mazuri, madhabahu yaliyo na nguvu, high altar, umtolee mtoto wako sacrifice. Hata kama unaendesha labda ukiwa outside in Kenya, kama unaona hii madhabahu inaweza ikakusaidia, unaweza ukatuma sacrifice yako. Kaniambia Apostle Daniel, hii nimetoa kwa ajili ya watoto wangu. Hii ni mtoto fulani. Kwa sababu ya nini? Unamuweka wakfu yule mtoto kwa ajili ya Mungu. Hata akifika wakati atakuwa mtoto mkubwa, apotee kwa njia za Mungu, Mungu atamrejesha. Lakini kama hukumtolea aweke wakfu kwa Mungu, awe mtoto wa Mungu, hata akipotea huwezi mrejesha. Na ukimrejesha sana atakuua. Kumbuka yule mtoto aliyeua mama yake. Watoto wetu leo hii wanaua wazazi, wanachoma mashule, wanaharibu mambo, wanakuwa wezi. Kwa sababu ya nini? Sisi kama wazazi ndio chanzo ya watoto wetu kuharibika. Maana mtoto wewe unazaa, lakini humpeleki kwa Mungu. Na ukimpeleka kwa Mungu utampeleka na 50. Ukimpeleka kwa Mungu utampeleka na 100. Lakini kwa sababu ya nini? Wewe uliza mtu, jiulize, huyo mtoto unamtolea 50, je, anatosana na 50? Huyo mtoto unamtolea 100, je, anatosana na hiyo 100? Hata ukiambiwa tolea mtoto wako sadaka kila siku anapoenda kanisani, hauwezi ukatoa. Kanisa inadanganya, pasta anadanganya, pasta anataka pesa. Hakuna mtu asiyetaka pesa, tukubaliane na hiyo. Kila mtu anataka pesa. Lakini mbona ukitoa kama unasaidia pasta, kaya na pesa yako. Mimi hata ukinitumia pesa yako, kama hutaki unaweza ukarifasi. Kwa sababu ya nini? Faida ni yako, kwa mtoto ni wako. Atakapoharibika sio wangu, ni wako. Ukisikia neno hili litakusaidia, unaweza ukalichukua likusaidie. Lakini ukiona kama nina waste time, unaweza ukaachana nalo. Kuna mtu ambaye atalichukua. Kuna wakati hapo nahubiri even my church. Nawaambia kwamba kama hili neno halikusaidii, wewe achana nalo. Kuna mwenye ananitazama kwa TV, atalichukua na atalifanyia kazi. Kuna mama ambaye alinisikia tu, mimi nikihubiri tu katika television hii tu, akapea mtoto wake sacrifice, akamwambia peleka kanisani.
Na huyo mtoto, huyo mama akakombolewa. Mwingine akakuwa akasema mimi leo siendi ibada, lakini wewe mtoto peleka hii sadaka. Alikuwa nicho. Lakini alipofika huyo mama akafunguliwa njia, sasa anaenda outside in Kenya. Kwa hivyo na wewe unanisikia siku ya leo, siku zote wewe unanipuuza. Siku zote unapuuza neno langu. Wewe endelea kupuuza, lakini na mimi nitaendelea kukuambia, nitaendelea kukuambia mpaka siku ile utakataa. Yesu siku ya mwisho hata niandikia makosa. Mungu wangu hata niandikia makosa, maana nilikwambia tafuta kitu ambacho unachokipenda, pelekea Mungu kwa niaba ya kwa hivyo mtu wa Mungu, ningependa upate kuelewa ya kwamba ni vyema kuweza kuweka mtoto wako wakfu, ili kwa sababu ya kwamba unapotafuta kitu ambacho ni cha thamani, kitu ambacho kinachokugharimu, yule mtoto ambao unampeleka kwa Mungu anafanyika kuwa wa Mungu. Hata akijaribu kupotea hawezi akapotea. Hii ni kwa sababu ya nini? Iwapo mtu anaweza akaamini, analitazama kwa TV hivi na akafanya uamuzi wa kutuma dhabihu yake, anasema hii nimetoa kwa ajili ya hii na inatendeka. Na wewe unanitazama kila siku, labda tangu nilipoanza kuhubiri katika hii television bado hujawahi amini, bado hujawahi chukua umuhimu. Elewa hivi mtu wa Mungu, ya kwamba neno la Mungu ni neno la ukweli na amina. Maandiko yanasema ya kwamba ninatuma neno ili neno likapate kuponya. Kwa hivyo ni neno linalotuponya. Na ndio maana kila siku, kila wiki ninakuhubiria katika television hii ya kwamba weka watoto wetu wakfu kwa muhimu wa faida yako. Unapoweka mtoto wako wakfu, hebu angalia mtu wa Mungu, mali uliye nayo, hao watoto wako na mali yako unaweza ukalinganisha. Huyo mtoto wako unaweza ukamlinganisha na gari. Huyo mtoto wako unaweza ukamlinganisha na shamba. Huyo mtoto wako unaweza ukamlinganisha na hiyo pesa yuko kwa banki. Lakini hebu angalia value ya huyo mtoto ni gani? Na je, unapomtolea dhabihu unamtolea kiasi gani? Samueli anapelekwa madhabahuni na Ana akiwa anapeana ng'ombe ndume. Kwa hivyo inamaanisha alipeana kitu ambacho ni cha thamana kwa ajili ya ule mtoto wake. Lakini wewe unanitazama siku ya leo, hata kutolea mtoto wako shilingi 5,000, kumtolea mtoto wako 10,000, kumtolea wako mtoto wako 7,000, kumtolea mtoto wako 20,000, yaani unaona kama unapoteza. Na ndio maana mtu wa Mungu nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba the value you value your children is the value you can give. Kuna mtu ambaye anaitwa Job, alikuwa anaona umuhimu wa watoto wake. Sisi wazazi wengi leo hii kuzaa watoto sio shida, lakini kufali wale watoto hatuna haja. Job chapter number 1 verse number 2 to number 5 inasema hivi. Job alikuwa na watoto 7 wa kiume na watatu wa kike. Alikuwa na mali kondoo 7,000, ngamia 5,000, 3,000, jonzi ya 500 na ng'ombe na punda chike 500 na watumishi wengi sana. Yeye alikuwa masauli kuliko watu wote huko mashariki. Mara kwa mara wanawe Yobu alifanya karamu nyumbani kwa kila mmoja wao. Kwa zamu aliwaalika dada zao kula na kunywa pamoja nao. Mstari wa 5 hapo ndio neno langu liko. Kila baada ya karamu Yobu aliwaita wanao ili awatakaze. Aliamka asubuhi na mapema baada ya karamu, akatoa dhabihu ya kuteketeza kwa ajili ya kila mmoja wao, kwani aliwaza huenda wanangu wametenda dhambi na kumtukana Mungu mioyoni mwao. Wewe unanitazama siku ya leo, angalia Job anaenda madhabahuni kila asubuhi baada ya karamu. Wale watoto walikuwa wanafanya sherehe, wanaenda hii leo, wanaenda kwa huyu mtu leo, wanaenda kwa huyu mtoto mwingine leo, wanaenda kwa huyu mwingine. Walikuwa wanakona dhamana, Yesu wanafanya sherehe. Lakini baada ya sherehe, maandiko yanasema ya kwamba Job baba yao alikuwa na watoto 7 wa kike na watatu wa kiume. Kwa hivyo alikuwa na watoto 10. Kila siku baada ya ile sherehe, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaenda madhabahuni. Anapoenda madhabahuni anawatolea dhabihu. Dhabihu gani? Ya kuteketeza. Hakuna 100 ya kuteketeza, hakuna 20 ya kuteketeza, hakuna 20 ya kuteketeza, hakuna dara ya kuteketeza.
Aliangalia kitu cha kuteketeza, kitu ambacho kinachogharimu maisha yake, kitu ambacho ni kondoo na mbuzi na kitu ambacho ni cha gharama. Lakini maandiko yanasema kila mwaka, kila asubuhi alikuwa anaenda. Na tunaona naye Ana kila mwaka alikuwa anapeleka. Wewe umezaa mtoto wa kwanza, haujawahi mtolea sacrifice. Wa pili hujawahi mtolea, wa tatu hujawahi mtolea, wa nne bado hutaki kumtolea, bado wa tano wewe unataka kuzaa tu, lakini hutaki kutolea mtoto wako. Elewa hivi. Unalea cotton na hizo cotton ziko na nyoka ndani. Siku moja sitageuka, sitakukula. Kumbuka yule kijana kutoka Kiambu aliyeua mama yake, akaua baba yake, akaua mandugu zake mpaka mfanyikazi. Kwa sababu ya nini? Sisi tunazaa sawa, lakini mtoto wetu hatuangalii tuwapeleke madhabahuni waende wapate ulinzi kutoka madhabahuni. Watoto wetu hatuwapeleki madhabahuni wapate kitu ambacho ni roho kutoka madhabahuni. Wewe bora tu umelea na bora tu umezaa, hautaki kujua hayo mengine. Nikwambie mtu wa Mungu, bila kuweka mtoto wako wakfu, unalea nyoka na nyoka siku moja itageuka tu. Elewa hivi. Mnyama wa msituni ni wa msituni tu. Hata ukiifuga siku ile ambayo itakumbuka iko nyumbani, itarudi kwa msituni tu. Kwa hivyo yule mtoto ambao unalea, hautaki kumtolea dhabihu kwa Mungu ili awe kwa Mungu, siku ile atakumbuka yeye ni wa dunia, huenda akaanza kutoa uhai wewe. Huenda akaanza na wewe nyumbani kukuibia. Uliza wote walioanza wizi, kwanza waliiba mayai kwao ama wakaiba pesa ya mama yao. Na wewe umekataa kuweka watoto wako wakfu. Wewe ukisikia injili unasema hiyo injili si yangu, hiyo ya kale imekwisha, sasa tunafanya ya mapya. Kumbuka Yesu alitolewa dhabihu kulingana na sheria ya Musa. Wewe je, mtoto wako unatumia sheria gani ya usimtolee? Maana Musa alikuwa anasema watoe. Yesu alipozaliwa walitoa kulingana na sheria ya Musa. Wewe unasema hautoi kwa sababu ya kale yamekwisha. Unatumia sheria gani? Hapo kwa kukwisha, kwa maandiko yanasema ya kwamba imekwisha yote. Je, kuna mahali inasema watoto wetu wamekwisha kuwekwa madhabahu? Wamekwisha kuwekwa wakfu? Wamekwisha kuombewa? Wamekwisha. Hiyo yote tunayosema imekwisha. Je, kwa maandiko imeandikwa? Mbona wakati ambapo unasikia kwamba ya kale yamekwisha kwa kutoa unasikia hiyo, lakini kwa kuoa hausemi ya kwamba ya kale yamekwisha? Maana kama basi imekwisha hata ya kale, basi wale kina Yesu hawakuoa, wewe unataka kuoa hapo. Wale kina Yesu basi nao hawakuolewa, wewe unataka kuolewa kwa nini? Na kama yalikwisha, yakwisha yote. Na kama yamekwisha, watoto wetu wangekuwa wasomi, hawachomi mashule. Kama ingekwisha, basi watoto wetu hawangekuwa wezi leo. Kama ingekwisha, watoto wetu hawangekuwa wakora leo. Lakini kwa sababu ya sisi kama wazazi tuna assume, tunapea government kazi ngumu, na ni sisi tunakataa kufanya kazi yetu. Ninakuombea siku ya leo, mtu wa Mungu, utafute njia ya kuweza kufanya juu chini ili uweze kuweka mtoto wako wakfu kwa faida yako, kwa dhamana yako, kwa faida yako mwenyewe. Kwa hivyo usaidii mchungaji au usaidii Mungu unapoweka mtoto wako. Na ukikataa kuweka mtoto wako wakfu, mchungaji hana hasara, Mungu hana hasara. Mtoto atakaa kwako, akiwawa ni wako atakayewawa, atakapopotea ni wako atakayepotea, si wa pasta na sio wa Mungu. Kwa hivyo ni uamuzi wako. Fanye uamuzi, haita uamue kuweka wakfu ama ukatae. Ni Maximum Healing Outreach Ministry. Kila mwaka Disemba tunaweka watoto wakfu. Kwa hivyo na wewe jiandae, weka mtoto wako wakfu. Unaweza ukamweka hata ukiwa outside in Kenya. Unaweza ukafanya uamuzi wa kuweka mtoto wako wakfu, lakini kwa uamuzi wako. Lakini ukiona ni mzuri pesa yako, unaweza ukabaki nayo. Maana pesa ikiwa kwa mfuko ni makaratasi, lakini itakapofika kwa madhabahu inafanyika sacrifice. Kwa hivyo pesa ni yako na mtoto ni wako, mali ni yako na mtoto ni wako, uamuzi ni wako, haita uamue kutoa ama ukatae kutoa. Nimemalizia pale, nataka kuomba na wewe napomaliza show hii, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ungependa kunisupport kazi hii kwa sababu nahitaji laptop, unaweza ukafanya hivyo kwa kusupport kwa kila ambacho unaweza kwa namba yangu ya 0717358579, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Iko kwa screen yako hapo. Unaweza ukachukua hiyo namba usupport kwa ajili ya kununua laptop, na Mungu wa mbinguni akubariki. Wacha tuombe. Baba Mungu mtakatifu mwenye uwezo, nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Watu wako umesikia neno lako. Nimeleta neno hili Bwana vile ulivyokusudia. Nanyosha mkono huu Jehova Jireh kwa ajili ya wote wanaonitazama katika Facebook, kupitia YouTube na hata katika television. Na wakabidhi mkononi mwako Mfalme. Wasaidie Jehova Jireh waelewe umuhimu wa kuweka watoto wakfu.
Baba, kwa ajili ya faida yao katika jina la Yesu. Asante Mfalme, uhimidiwe na utukuzwe milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana awabariki. Ni masaa ya kutoa sadaka zetu, basi unaweza ukafanya hivyo kwa hiyo namba yangu ambayo iko pale kwa screen. Basi na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wewe ubarikiwe. Bwana akutende mema. Tukutane wiki ijayo. Hapa ni Maximum Healing Outreach Ministry Mombasa, Mshomoroni. Njoo tubarikiwe pamoja. Kila siku morning devotion Tuesday to Friday saa 12 mpaka pale saa 2. Na kila siku prophetic healing and deliverance Tuesday to pale Friday na Sunday saa 1 mpaka pale mwendo wa saa 10. God bless you as you prepare to come and may God bless you. Shalom shalom, muwe na siku njema.